Tuko eneo la Jaribu, wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani, na tumekuja hapa kwenye tukio la mtoto kupotea. Tunavyozungumza hapa ni takriban siku 11 na mtoto alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Twende tukazungumze na familia, tukazungumze na mama wao waweze kutupa kisa kizima mpaka kufika hivi leo.
Mtoto amepotea nje, alikuwa anacheza na wenzie. Kwa maelezo ya mtoto mwenzie anasema kuna mama alikuja alimchukua akaondoka naye. Mpaka sasa hivi leo ana siku ya 12 mtoto hatujamuona. Badala hapo tulienda polisi tukatoa ripoti, wakaja wakaandikisha maelezo siku ya kwanza. Siku ya pili akatuambia twende kituoni, tukaenda tukaandikisha maelezo, tukarudi. Siku ya tatu wakaja tena polisi wakaniuliza, unamjua Edward? Nikaambia namjua. Uko naye vipi? Nikaambia huyo mtu mimi niliishi naye siku nyingi. Kwa hamna mawasiliano? Nikaambia mawasiliano yalikuwa ya kawaida. Basi tuonane wapi? Kituoni tena. Kweli mimi nikatoka tukaenda mpaka kituoni Bungu, tukakaa sana. Siku ya Jumapili hiyo tumekaa mpaka jua lina nani, wakatuambia kuna mtu tunamsubiri, tunamsubiri mpaka wameniruhusu pale saa 4 usiku. Nikarudi Jumatatu nikaenda. Nilivyoenda wakaniuliza tena, Edward unamjua? Nikaambia namjua. Wewe umesema mme nani, mbona kuna siku alipita? Nikaambia sawa, alipita kwa safari zake, alikuja dukani kwako, mlikuwa mnabishana masuala ya mtoto. Nikaambia sio kweli, alipita tu na safari zake. Basi sisi ndo tunakushikilia wewe pamoja na Edward, kwa sababu huyu Edward inasemekana baba wa mtoto. Nikaambia hapana, huyu sio baba wa mtoto. Basi wakaniambia weka hapo, roka hapo, kwa sababu hutaki kusema. Akaitwa huyo Edward. Edward akaulizwa akasema mimi sio baba wa mtoto. Akasema mbona anasemekana wewe ndio baba wa mtoto? Akasema mimi hapana, sio baba wa mtoto. Basi kaa rumande, akawekwa rumande na mimi nikawekwa rumande. Nikakaa Bungu, jioni wakaja kunichukua, wakanipeleka Kibiti. Kibiti kule nikakaa siku 2 nikalala kituoni Kibiti. Walivyotoka hapo wakanibeba wakanipeleka Ikwiriri siku ya tatu. Ikwiriri nimelala siku 3. Mpaka hiyo siku ya mwisho Ijumaa ndo nikaitwa, nikaambiwa toka, ila Ijumaa uje kuripoti. Nikatoka, wakaniandikisha pale, kwa hiyo Ijumaa natakiwa tena nikaripoti.
Kwanza kabla tujaendelea mbele, mtoto alikuwa na umri wa miaka mingapi? Au ana umri wa miaka mingapi?
Mtoto ana miaka 4.
Na kwa nini polisi walichukua jukumu la kukukamata ambaye wewe mama uko katika stafahamu ya mtoto wako alipoenda au nani amemchukua na mpaka kukuuliza kuhusiana na huyo Edward?
Wanahisi mimi na mahusiano na Edward na mtoto nimempa Edward. Nikaambia hapana, mtoto mimi sijampa Edward, mtoto babake Sefu tangu miaka hiyo mpaka sasa hivi ni babake huyo. Na hata huyo Edward akija hapa nyumbani hakuna anayemjua, anayejulikana hapa Sefu sio babake.
Kwa hiyo kumbe inavyoonekana mtoto kapotea, lakini kapotea katika mazingira ambayo wanadai wewe unayafahamu.
Nafahamu, ndio nikaambia hapana, mimi sio kweli.
Na katika mazingira ya mtoto aliyopotea hapo nje kulikuwa na wakina nani, au kulikuwa tuna watoto wanacheza na walicheza kwa muda gani wewe tangu mpaka kujua kwamba huyu mtoto amepotea?
Mtoto huyu mimi sishindagi hapa na ofisi yangu barabarani. Kwa maelezo niliyopata ya hapa, kwa sababu mimi sishindi hapa nyumbani. Mtoto huyu kapotea kuanzia kwenye saa 11:30, kwa sababu mimi nimepata taarifa saa 12 kasoro. Kwa hiyo kapotea ndani kama ya nusu saa. Kwa maelezo watoto wenzao wanaocheza naye anasema alikuja mama ndo aliyemchukua huyo mtoto.
Na wakati anachukuliwa mtoto na mtu ambaye hamfahamu, hakupiga kelele au hata alikuwa haiti? Kwa sababu nafikiri sio mbali na hapa nyumbani.
Sikujua kwa kweli, kwa sababu unajua mazingira ya watoto, afu hawa ndani wamekuja kama kustukia baada ya kumuona mtoto, mbona hapa mtoto fulani hatumuoni? Walipotoka nje ndo akimuuliza yule aliokuwa anacheza naye ndo anaambia akachukuliwa si na mama gani.
Na taratibu sasa za utafutaji, acha kwamba mmekwenda polisi na polisi wakakuweka ndani pamoja na huyo ambaye anadhaniwa kwamba mlikuwa mzazi mwenzio au mlikuwa kwenye mahusiano. Taratibu gani nyingine ambazo mmezifuata za kumtafuta?
Hamna, tulikuwa tunapita tu kwa ndugu zetu kote waliokuwa vijiji tofauti, tumetuma picha. Kwa hiyo na wao wanapita mitaani na sisi huku tunapita mitaani, mabondeni wapi kumtafuta mtoto. Kwa hiyo kwa ufupi, kila alipokuwa ndugu picha yetu imefika na wao wanasema wanatafuta mitaani. Natumia njia nyingine.
Na mpaka sasa taratibu za polisi kama mnavyoenda, hakuna hata tetesi zozote au kuona kwamba kuna sehemu wameweza kuhisi kwamba mtoto yuko hiyo sehemu?
Hakuna, mpaka tunatoka sisi pale polisi, yani sijasikia fununu yoyote, yani hata ile ya kusema labda alionekana tu au anatetesi labda mtoto, hakuna mpaka hivi leo.
Na huyo Edward ambaye anadaiwa kwamba labda ndio baba wa mtoto au mlikuwa mna uhusiano naye, yeye bado yuko rumande?
Kwa siku niliotoka mimi Ijumaa nilimwacha. Sasa sijajua kama bado yupo au katolewa.
Ah, okay. Yeye huyo Edward anakaa maeneo haya?
Hapana.
Yeye anakaa wapi?
Anakaa kijiji cha pili mbele huko.
Na hicho kijiji kama nyie mlishakwenda kutafuta karibu kijiji chote kuhusiana na huyo mtoto?
Kwa watu walivyopita pita kote hawajamuona.
Lakini wewe hujaenda kutafuta.
Mimi sijaenda kwa sababu ndio siku yenyewe nilikuwa ndani, ambayo nilikuwa kwenye mazingira haya kutafuta kwa huko tena sijaenda. Lakini ndugu waliokuwa hapa waliobaki wamefika kote kutafuta.
Sasa labda ni kitu gani kingine unachozungumza ili uweze watu wasaidie au kupata msaada zaidi ili uweze kupata mtoto wako, kwa sababu bado ni mdogo na sasa hivi ni siku nyingi tangu amepotea mpaka sasa tunavyozungumza,
Kwa maana hatuna raha, hatulali, na vile vile maji hata kushuka katika koo, yani kufika tumboni vile vile kukaa vizuri afanyeje, hayakai kulinganisha na hii hali ilotokea. Kwa kweli amani hatuna tu ya moyo.
Mimi ni bibi yake mzaa mama.
ambaye naye unaishi hapa.
Mimi naishi hapa.
Unaweza ukazungumzia kidogo mazingira kupotea na mpaka hata mama wa mtoto tena kuwekwa ndani,
Kwa ufupi, huyo mtoto tumemstukia hiyo kuanzia saa 12 na kasoro hiyo ndio tulipomstukia mtoto kama fani amepotea, baada ya kupata taarifa kwa mtoto mwenzake aliyekuwa anacheza naye.
na hapo nje alipokuwa ametoka alitoka muda mrefu kiasi ambacho labda mlimsahau kidogo.
Hapo ina kama nusu saa tu ndio alipokuwa, kwa sababu walikuwa wanacheza huku huku uani, baadaye ndio wakatoka nje. Ndio.
Na sakata tena la kuwekwa mama wa mtoto ndani wakati huku akiwa mtoto wake ana maumivu ya kupotelewa mtoto wake, ili unazungumzia
Hilo ni masuala ya polisi, siwezi kujua walikuwa na lengo gani.
sasa? Kama bibi unaiomba ipi jamii ambayo pia kuna jamii hapa ambayo inakuzunguka, lakini inawezekana sisi tukasema mtoto yuko hapa, kumbe mtoto ameshatoka hata nje ya mkoa wa Pwani.
Mimi niko naomba jamii itusaidie kumtafuta huyo mtoto. Popote atakapoonekana basi watu watupe taarifa kwamba mtoto tumemwona hapa na sisi tutamfuata.
Tunajua walikuwa wanacheza ni wadogo, wamesema tu alichukuliwa akaondoka akatembea, au labda kulikuwa kuna gari.
Walisema kwamba kachukuliwa tu, alikuwa anamfuata nyuma, yeye katangulia mbele.
Aha, kwa hiyo mama alikuwa anatangulia, mtoto anamfuata nyuma. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama ulivyoweza kusikia familia ya mtoto huyu aliyepotea ikijielezea, akajielezea mama na ndugu wa karibu wakaelezea jinsi mtoto huyu alivyopotea. Kumbuka ni mtoto wa umri wa miaka 4 tu ambaye hawezi kujieleza vizuri, hawezi kujua alipo, hawezi kufahamu nini kimemtokea. Hivyo tunaiomba serikali, tunaomba wahusika, tunaliomba jeshi la polisi kuweza kutilia mkazo, kuweza kubaini mtoto huyu yuko wapi au yuko sehemu gani, ili basi familia nayo iweze kuishi kwa amani, kwa maana kwamba ndani ya siku 11 hakuna amani, hakuna kula, kuna kunywa, ni kiguna njia kumtafuta mtoto huyo Ambaye sasa katika hali nyingine ya kushangaza, mama wa mtoto huyo jeshi la polisi lilimweka ndani takriban siku 6 pia kwa ajili ya kuisaidia polisi. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie kwa jicho la tatu kuweza kubaini au kuweza kufahamu aliyemchukua mtoto huyo na huyo mtoto yuko wapi kama yuko hai. Ni mimi Melda Mtema, nyuma kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.